Watoto wa Kenya wamekuwa na wakati mwingi wa ziada tangu shule kufungwa mwezi Machi kwa sababu ya janga la virusi vya korona. Hiyo inawafanya wawe hatarini zaidi kwa matapeli wa kingono. Mama huyu Judith Andiso mwenye watoto watano anasema mwanaume miaka 20 alimlenga binti yake wa kike nyumbani na kumpa ujauzito.
Nikaanza kumuuliza, na kulikuwa na jirani hapo hivyo mbaba. Msichana akaanza kuexplain kila kitu, vile anamchukuanga hapa, anakujanga hapa, anampea 10 bob, anampea 20, anamwambia ashuke hii ghorofa, anaenda ghorofa ingine pale. I think imepita kwa ghorofa ingine pale irefu, anampeleka hapo ground kwa kona. Hiyo ghorofa ni giza kabisa.
Baadhi ya watoto waliodhulumiwa huishia kwenye nyumba salama kama hii katikati mwa jiji la Nairobi. Kituo hicho kinawatunza wasichana 26, 17 kati yao walifika hapo kati ya Machi na Julai. Florence Kea ambaye anaendesha nyumba hiyo anasema kuna wasichana wengi zaidi ambao wanahitaji nyumba salama.
We can only take the number that we can really manage.
Tunaweza tu kuchukua idadi fulani tu ya watu tunaweza kusimamia.
So sad that we sometimes we deny persons at the gate.
Tunasikitika sana kwa sababu wakati mwingine tunakataa kuwachukua watu wanaofika mlangoni tu.
So we just at the gate. So we just say that we can't take them in because we are full.
Kwa hivyo tunasema hatuwezi kuwachukua kwa sababu tumejaa.
Wizara ya afya ya Kenya inasema imepokea takriban ripoti 5,000 za visa vya ukatili wa kijinsia kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Asilimia 65 kati yao hushirikisha wasichana chini ya miaka 18 ambao wengi wao wanaishia katika umasikini. Maafisa wanasema katika visa vingi wahusika ni watu wa karibu na waathiriwa, hivyo hawaamini unyanyasaji ni uhalifu.
They don't know that this is a punishable
Hawajui ikiwa hili ni jambo la kuadhibiwa au uhalifu unaoweza kuadhibiwa, lakini hivi sasa wanakubali tu kwa sababu wazazi wao hawawezi kutoa vitu fulani.
but then now they accept items.
Andiso anasema anahofia kwamba watoto wake wako hatarini zaidi kudhulumiwa ikiwa shule zitaendelea kufungwa. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.